Safari ya kesho hupangwa leo. Shida kubwa ambayo tumekuwa nayo sisi watu wa Pwani, Tana River ikiwa Pwani, ni kwa sababu hatujipangi na safari zinazokuja, na kwa sababu hatujipangi saa zote tunabebwa. Wakati umefika Tana River, Pwani ikae na ipange safari yake ya kisiasa kwa safari inayokuja. Mwaka wa 2027 tunajua wazi, na Mwenyezi Mungu atupatie uzima atufikishe pale. Tutamwombea rais wetu Rais Ruto kipindi chake cha pili in 2027. Lakini kama mjuavyo, katiba inampatia rais vipindi viwili peke yake. Cha kwanza ni hiki anafanya, na kipindi cha pili ni kile Mwenyezi Mungu atuajalie achukue mwaka 2027. Mwaka 2032, 2032, lazima wapwani mwanze kuyazungumza haya mambo. Bila hivyo mtakuja kubebwa kama vile tunabebwa kila uchao. Mheshimiwa Ruto atakuwa amemaliza vipindi vyake viwili. Nataka niwaulize kina mama wa Pwani, Muhaha ni mama? Muhaha, munabeba mimba miezi 9 kama vile kina mama wa Rift Valley, wa Central, wa Western. Ndojo sosho. Munazaa watoto wale wale wanazaliwa kule. Undavoya ndenge kale kuna hekala una ndenge, undavoya ndenge. Kina mama mlifanya bidii na mlizaa ndenge zenu ha. Kina Mungatana, kina Godana, kina Chimera, hana ndenge kana ndenge hana. Wajua Kipokoma na Kigiriama vinapelekana hivi. Wakati umefika Pwani, tuanze kujiuliza, baada ya Rais William Ruto amemaliza vipindi vyake viwili mwaka 2032, hundavoya ndenge hebu hundamboza kwa wana Pwani. Hiyo ndo swali ambayo Tana na Pwani mzima lazima tujiulize, na kiwa tutatisha mwaka huo, lazima safari ile ianze nini? Ianze sahihi. Maana pengo vihani yatengezwa noni? Yashonwa dharini. Ile hirizi ile ya vita inatayarishwa wakati hakuna vita, wakati wa amani. Saa hii kumetulia na ushone. Saa hii kumetulia ni wakati wa amani. Zana zetu zitayarishe saa hii. Wakati ule ukifika, Pwani itakuwa imejipanga na hundamboza ndege yako. Ndojo sojo. Ama mna mengine Tana River. Mungatana hatoshi. Godana hatoshi. Chimera hatoshi. Mnavyoandege pano ni kuria mbele. Mwenyezi Mungu amwajalie, na safari hii tutaanza hiyo safari bila kujali huu ni wa chama gani. Chama yetu mwanzo itakuwa Pwani, alafu mengine baadaye. Manake wale mabwana wamezoea kutugawanya. Leo hii kwa sababu ya kiangazi hiki, shamba langu na la Godana lote halitapata chakula, si ndio? Shida ya Godana ndo shida yangu, shida ya Tana River ndo ya Kilifi, ndo ya Mombasa, ndo ya Kwale. Lakini wanakuja kutoka kule Nairobi, wanakuja kututenganisha mimi na Godana. Godana tambua ni chama hiki, Kingi ni wa chama hiki. Tutapigana tupigani? Na tukipigana anayepata ni nani? Ni yule bwana ambaye amekuja hapa. Governor, safari hii chama cha kwetu kifua Pwani. Hiyo ndo chama yetu. Baadaye ndo tutaenda kule juu. Lazima tushikane bumba.
Manake tukiwa bumba tutakuwa na nguvu zaidi na tutakuwa na sauti ndani ya serikali.